Mbona kama uhai wa kuendelea kusalia ligi kuu ya EPL kwa Aston Villa umerejea tena? Unataka kufahamu ni kwa nini? Karibu sana kwenye Sports Updates ya SamMisago TV. Mimi naitwa Idmola. Jana ulikuwa ni mchezo mwingine wa raundi nyingine ya ligi kuu ya Uingereza, English Premier League, na wanaokadiriwa kuwa mabingwa wa EPL Liverpool, majogoo wa jiji, walipata ushindi wao wa tabu sana mbele ya washika nyundo hawa wa London West Ham United, ushindi wa bao 3-2, huku Sadio Mane akikiongoza kikosi hicho kwa uzuri zaidi na kukipatia alama tatu muhimu, huku Liverpool wakiendelea kushika usukani wakishika nafasi ya kwanza wakiwa na alama 79. Lakini michezo ambayo inawakabili hapo mbele, na taarifa zinasema kwamba Liverpool amebakisha takriban michezo minne tu, yani sawa na alama 12 ili kuweza kutawazwa rasmi kuwa bingwa wa EPL. Wanataka kufahamu ni kwa nini uhai umekuja kwa Aston Villa kuendelea kubaki? Ni kwamba Liverpool ana mchezo na Aston Villa, lakini katika michezo ambayo inafuata minne, Aston Villa hayupo katika michezo minne ambayo inafuata mbele ya Liverpool, huku wakifuata Watford, wakifuata AFC Bournemouth, Everton pamoja na Crystal Palace, huku anafuata Manchester City na mechi ya sita ni Aston Villa. Sasa mechi ya Manchester City na Aston Villa, kama Liverpool akifanikiwa kushinda michezo hii minne, inamaanisha kwamba mchezo wa Crystal Palace Liverpool ndio atatawazwa kuwa bingwa katika uwanja wake wa nyumbani kama akifanikiwa kuzipata hizi alama 12 katika michezo minne ambayo inamkabili. Huku mchezo wa Manchester City na Liverpool utafanyika katika uwanja wa Etihad, lakini kama Liverpool nilivyokuambia hapo awali, akifanikiwa kuwa bingwa katika mchezo wa Crystal Palace, basi tutakwenda kushuhudia either show game au Liverpool kuendelea kujitutumua zaidi kupata matokeo. Huku mchezo wa sita ni Aston Villa ambapo utapigwa tarehe 12 ya mwezi wa 4 katika uwanja wa Anfield. Lakini jua kwamba Aston Villa anahitaji alama takribani 7 au 10 kuendelea kujihakikishia nafasi ya kusalia ligi ya EPL, ukizingatia kwamba yuko nafasi ya 17 akiwa na alama 25 tu. Sasa katika mchezo wa April 12, 2020 ambapo atacheza na Liverpool, moja kwa moja huu mchezo Liverpool hahitaji matokeo ya lazima, lakini Aston Villa anahitaji matokeo ya lazima. Kwa hiyo moja kwa moja itawalazima Aston Villa kupata ushindi kwa namna yoyote katika dimba la Anfield, ukizingatia kwamba Liverpool tayari kwa muda huo ameshatangazwa kuwa bingwa kama akifanikiwa kushinda hii michezo minne ambayo inamkabili. Na uwanja ambao ni uwanja mgumu sana kupata matokeo ni moja kati ya uwanja wa Liverpool wa Anfield, lakini Mbwana Samatta ana rekodi na huu uwanja katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Alishawahi kupachika bao akiwa na klabu ya KRC Genk ambayo ilikuwa ni klabu yake ya zamani ya nchini Ubelgiji, na mchezo huo ulimalizika kwa Liverpool kupata ushindi wa bao 2-1. Bao pekee la Samatta ndio lilikuwa bao pekee kwa upande wa KRC Genk. Sasa tunakwenda kushuhudia show game kwa Liverpool, lakini tunakwenda kushuhudia mechi ambayo inahitaji matokeo kwa Aston Villa. Je, Liverpool wanataka kupata ushindi ili kuendelea kumaliza ligi bila ya kufungwa, au Aston Villa wataikazia Liverpool kupata alama tatu muhimu na kuendelea kujihakikishia nafasi ya kusalia ligi kuu ya kandanda nchini Uingereza? Cha kufanya mwanamichezo, dondosha komenti yako hapo chini. Je, wataweza kupata matokeo Anfield ama la? Nimekufahamisha kupitia Sports Updates ya SamMisago TV, nguvu kubwa kutoka kwao Mbet, wao ni nyumba ya mabingwa. Make sure una subscribe YouTube channel yetu ili kuweza kupata mengi zaidi ya kimichezo.